Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo ameendelea katika kampeni zake kisiwani Pemba, ambapo amekutana na makundi mbalimbali kwa ajili ya kuomba kura kwa makundi hayo. Kutoka Pemba, Suleiman Rashid anaripoti.
Miongoni mwa makundi aliyokutana nayo ni pamoja na wanawake wajane, wakulima wa zao la karafuu, wakulima wa mwani, viongozi wa dini. Katika mkutano wake na jumuiya ya wanawake wajane ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba, Dr. Mwinyi amewaahidi wanawake hao kuwawezesha ili kuongeza uzalishaji wa bidhaa wanazozalisha ili kuweza kujikimu kimaisha.
Kuhakikisha tunakuwezesheni kimitaji, kivifaa, kimasoko na kielimu ili muweze kuondokana na shida mlizokuwa nazo. Na maeneo ya uwezeshaji, moja ni zana, vifaa kwa ajili ya shughuli zenu mnazofanya. Lakini eneo la pili la kuwezeshwa ni swala zima la kupewa elimu, kupewa mafunzo katika kuzifanya kazi ambazo mnazifanya.
Dr. Mwinyi amesema wanawake wajane lazima wapatiwe vibali vitakavyowasaidia katika harakati zao na hivyo kuomba wamchague ili kuweza kuyafanikisha hayo aliyodhamiria kwao. Akizungumza na wakulima wa zao la karafuu Pemba, Dr. Hussein Mwinyi ameahidi kumaliza malalamiko ya wakulima wa zao hilo la karafuu wanaodai mezania imekuwa ikichezewa maksudi kwa lengo na nia la kuwapunja mapato yao. Ameahidi endapo atachaguliwa atahakikisha anamaliza tatizo hilo ili pande zote zinufaike sambamba na kuongeza.
Mwaka 2018 tumefika tani 8277, lakini hii ni karafuu kidogo sana kwa wastani wa wazalishaji duniani. Lazima tutoke hapa, maana hili zao linatufaa.
Kwenye kampeni hizo za kuomba kura katika makundi yote hayo, Dr. Hussein Ali Mwinyi hakuacha kuomba watu wote kulinda amani na utulivu uliopo ili ahadi zinazoahidiwa na Chama cha Mapinduzi ziweze kutekelezeka. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.